Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Wengine huwa wanataka waone simu zile zikoje, zinafananaje. Kwa hiyo ni raha na furaha yao. Sasa watu ambao pengine walileta madhara makubwa, walitaka kusababisha madhara makubwa, ni siku tunacheza na Yanga.
Ilikuwa ni Yanga.
Siku tunacheza na Yanga, kwa sababu walikuja katika mtazamo huo wa kutaka kupiga picha kufanyaje, lakini kwenye kundi la watu wengi kiasi kile wahuni hawakosekani. Kwenye mamba kenge vipo tu vinajitokeza. Kuna mmoja akanipokonya simu, alinipokonya simu. Sasa katika hali ile nikaona kumbe hapa mambo yanaweza yakaharibika yakawa mabaya. Basi nikatafuta namna, wakaachia njia, treni ikapita, nikapita salama.
Simu
Simu haikupatikana, fanya tu maarifa, pate simu nyingine. Ilipotea ya mtandao moja ambao bado nilipata loss report kutoka polisi, na nafuata taratibu ili kuweza kurudisha line hiyo ambayo mpaka sasa sinayo.
Unadhani hao mashabiki wa Yanga walionyesha hasira dhidi yako pengine ni kutokana na kile ambacho mkiongelea awali kwamba ikionekana Ruvu Shooting wanacheza na Yanga wanaikazia, lakini kwa Simba ni mteja?
Huwezi jua kwa sababu kwenye mpira humu kuna mambo mengi na watu wanakufa, wengine wanakufa kabisa, tunashuhudia kwa sababu tu ya mpira. Na siku ile Yanga alichezewa mpira mkubwa sana, mpira mkubwa. Nakumbuka goli lao la ushindi walilipata katika dakika za nyongeza, kiasi kwamba hata yule aliyefunga lile goli alikuwa Makambo, alishangilia na kuvua nguo kabisa kwamba hakutarajia kupata kile kitu kutokana na namna walivyobanwa. Na laiti zile sheria, kwa sababu kama zilivurugwa vurugwa hivi kiasi fulani, kama zingesimama hivi Yanga hakuwa wa kutoka, kwa sababu kuna penalty kama mbili tatu hivi za wazi kabisa, mtu anakumbatia kabisa mpira, lakini refa akamezea. Yanga hakuwa wa kutoka. Sasa inawezekana wengine wakapeleka huko, au wengine akawa tu ni mapenzi, kwa sababu watu wanahitaji furaha katika mpira, na sisi tunaamini kwamba mpira utuongezee marafiki, utuongezee upendo, utuongezee amani, na si kutuletea maadui. Sasa kama wapo wanaohitaji kutumia mpira kupata maadui, hao si watu wa mpira. Amani, na siku zote tuongeze marafiki, tuongeze amani na upendo kupitia mpira.
Asante sana na kila laheri Masau Kuliga Bwire.
Asante, nikushukuru, nikutakie siku na kazi njema. Karibu tujumuike kuiua Simba siku ya tarehe 19 kwa kutumia mfumo ule wa Samson enzi zile.
Sina shaka.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.